Watu wengi wamepewa huduma, lakini mara nyingi watu wanapoona wamepewa huduma, watu huwa wanawasonga. Watu huwa wanawasonga. Na wewe ukikubaliana na watu kukusonga, utaharibika dakika. Usisongwe na mtu. Msikilize Mungu. Mungu ndio atakuongoza mwenye watu. Hata kama wamekupenda kiasi gani, usiruhusu moyo wako watu wakusonge. Hata kama wanakufanyia ni, hata kama wanakuangukia miguuni, usisongwe. Bali yale ambayo Mungu anakupa na kukuruhusu ndio waendee watu. Lakini sio na watu wanakusonga kwa sababu ya heshima ya utumishi, alafu na wewe unaona si ndio wananijua, si ndio wanajua. Hautafika mbali. Naongea na wewe ambaye Mungu anakuandaa kwa ajili ya huduma. Watu wanaweza kukusema mara mbili mara tatu, oh, mbona iko kwa sababu ana kitu hataki vivi vivi. Achana na watu, hawa ni watu. Wewe ukitaka watu wakujue wa nini, watamuelewa Mungu wako baadaye. Ukinyenyekea na kubeba la Mungu anayekuruhusu kuwapelekea, ukitoka wanataka kukufuata kwa heshima, kataa hiyo heshima. Hata kama wao wanakusifu wewe kataa. Kwa Mungu, Mungu atakuwa anapokea utukufu. Kutoka hapo utatoka step by step, step by step ya utukufu wake. Hallelujah.